An art is a highly diverse range of human activity. It includes creating of visual, audio or performed arts. Visual arts are the oldest form of arts, which include painting, sculpture, architecture and photography. The purpose of art varies depending on the form of art, and the main purpose is to appeal, decorate and connect with the human emotions. In our search today, we meet Tom Ndege. He is an artist who has decided to take a different path, a different route and doing different kind of art. Just as his name Ndege, Tom is a love of birds.
Naitwa Thomas Longosi. Nafanya art, collage kind of art. Okay, near Donholm, kwa mpaka Donholm na Tena.
Art is characterized by its representation of reality, expression, communication and human emotion, and many more. For Tom Ndege, the representation of reality in his art is just awesome.
First kwanza nanunua bindings zikiwa kama ziko full, hazijakatwa. Na measure into sizes. The size I want. Kuna like different sizes. Kuna this one is a small size. Kuna big size, niko na medium sizes na niko na extra large sizes depending na client, because clients are different. Kutoka hapo ndio nazileta framing, na measure, nazipeleka kwa machine zinakatwa, then na kama naunganisha. Nikishaunganisha nafanya naunganisha saa kitambaa ama the canvas. After the canvas naanza sketching ya the portrait I want of the bird I want, kama ni eagle, kama ni peacock, na I draw first. Nikisha draw then naanza na begin na kuchora miguu, then from there naanza kumount the feathers. After hapo ni naenda into final touches, natumia like acrylic paintings kuifanya some final touches. Pamba inaifanya the portrait ina mount the portrait inakaa imefura, inakaa kama it's like a real bird yenye imekatwa into half a piece. So most of the time inafanya the portrait, my portrait to be different from the others. Yani kama sculpture, but hii yangu si sculpture, manake sculpture mostly hizi za kuchonga ama za welding, yangu ni collage kind of art. So mostly natumia pamba ndo iweze kufura, ipatie ile view mzuri, ile nataka, ile mi nimependa.
Every story has a history of beginning. Back in the year 2003, an idea struck Tom's mind.
One day nikienda kumtembelea my cousin, nikapatana na manyoya ilikuwa imetupwa just karibu tu na njia tu, mtu alikuwa amechinja kuku. So because my father was a mason, hangekosa vitu kama glue kwa nyumba, hizi glue za kawaida hizi za mbao, the white one, the wood glue. So hii na sio hii natumia sasa, hii natumia ni contact glue. So yeye alikuwa na ile the wood glue. So kama mason hawezi kosa vitu kama nyundo kwa nyumba, msumari, mambao, but they were shapeless. Hazikuwa na shape kama hizi, so they were just vitu shapeless. So you see, nilienda tu nikachukua idea ikakuja. So nikiwa kwa kazi the idea came, kafikiria manyoya naweza fanyia kitu. So nikiwa hapo tukakula chakula cha mankuli cha lunchtime. Nikafikiria bado akili yangu haikuwa hapo bado, nikarudi nikafikiria tu naendelea kuwaza naweza fanyia kitu kuhusu ile manyoya. Sikukawia sana, nikatoka nikamwacha, nikarudi saa nikachukua manyoya, kaenda kwa nyumba ya babangu nikachukua hiyo manyoya. Fika kwa nyumba, so sikuwa na hiyo framing, ilikuwa nono sana, kaikata into pieces, lakini bado ilikuwa tu nono. So the glue ni hiyo wood glue ndio ilikuja kwa idea yangu, ndo ningeweza kutumia. So hiyo manyoya nikajaribu, nilikuwa na paste na mkono, nashika na paste, nashika na paste. So nikajaribu, ingawa haikutoka mzuri, but sikutumia material manake sikuwa na pesa kutumia hata kununua hata material. So nilienda kwa duka nunua carton, niliomba carton box, the carton hizi yenye zinabebanga vitu ikibaki, ndo nilitumia kama canvas. So nikamaliza picha, then ikakuja part ya painting. Painting nikakosa pamba, sikuwa na pamba by then. Kulikuwa na rag ya blanket inakaa kama rag, hiyo ndo nilitumia kama pamba.
Baada ya portrait kuisha, nikaiweka tu kwa ukuta. Kulikuwa na rangi ya red ya my father ya kupaint milango. Kapaint kichwa red, mguu red. Nikaiweka irembeshe nyumba yake hapa tu within Nairobi. So during the evening time, my father alipotoka job akapitia kwa nyumba na rafiki yake, one of his colleague. So akakuwa amused na hiyo picha yenye nimetengeneza, akakuwa akona interest ya hiyo picha. So kutoka hapo akaniuliza kama naweza muuzia. I'm talking about 2003. That's when nilifanya picha yangu ya kwanza. So hiyo 2003 alipofurahia hiyo picha akaniuliza kama anaweza enda nayo. So mi sikujua prices by then, kamwambia just 100 shillings. So akaichukua, akaniambia atapea babangu pesa the following day aniletee. So the following day akampea pesa. So from there hiyo nini nikaanzia kutoka hapo.
They say the beginning is always the hardest part of all. When he was starting, nobody believed in him, not even his own dad. This didn't pull him down anyway. He saw a future more brighter than anyone could see.
Haikuwa rahisi manake babangu haku believe in such a thing, alikuwa anaona kama ni upuzi. So hata ningemwitisha pesa ya kununua material angenipa. So hiyo 100 bob ilikuwa so little, singeweza kumanage material zote. So bado nirudi kwa duka nikaendea carton zingine mingi sasa, ma carton box. So nikauliza ni wapi naweza pata manyoya, mahali naendeanga sasa kuna mtu alinidirect. Nikaenda nikapanda gari mahali 10 bob, nikapiga mguu mahali mpaka nikapunguza shortcut hiyo 100 bob. So manyoya nilienda na 10 bob, kurudi na 10 bob. Kwa hiyo 100 nimebakia na 80 bob. Nikauziwa glue this size kwa fundi, kaniuzia 20 shillings, nimebaki na 60 bob. Kaenda kwa hardware wakaniuzia the shoe tacks hizi like two spoons, kaniuzia na 10 shillings, hiyo ni 50. Manyoya nilipewa bure by that time, juu wako anajua nini naenda kufanyia, but today I do buy. So kutoka hapo the framings nikauliza uliza, nikaonyeshwa ma connection, nikanunua za 30 shillings na msumari ya kuunganisha ya 20, pesa ikaisha. Nikaanzia kutoka hapo. So rangi sina, kitambaa sina, kaendelea kutoka hapo polepole. This time round nikaunda like 8, nikaenda nikauza 3 of them at that price tu, hiyo hiyo tu bado. So nikapata, oh, nikaona so I can sell. Nikanunua sasa hizi Cutex, so ndo nilikuwa nazitumia kama painting kwa singeweza ku afford rangi by then. The Cutex nilikuwa natumia kwa mguu na kwa mdomo. So nikaendelea na hizo carton. From there nikauza uza, nikanunua water paintings. Water paintings zilikuwa a bit cheaper than oil painting. By then acrylic hazikuwa zimeingia sana. So the issue na water paintings, naweza paka hii portrait water painting ina shine, but within some few hours ama client akigusa inafutika. After alipoona nimesonga nayo like more than a year na nimepersist na naona tu kama kuna matunda. You see, mara ya kwanza alikuwa anaona ni kama ni like childish, kama ni utoto nafanya, lakini alipoanza kuona, hey, kumbe this dude can make money kupitia kwa hizi vitu tu. So akafika mahali akani release, akaniambia you move on. Yes.
Creating connections in business is an achievement.
2004 I met a guy within the area yenye nilikuwa nauza, area Pipeline. Akaniambia na I can sell my portraits hata kwa Mlolongo nini. So the clients ndo walikuwa wananifungulia new markets, wananiambia I can go this place, that place. So kupitia kwa kwenda Mlolongo nikamita another guy who was working at National Museum. So alikuwa anafanya kazi National Museum but alikuwa almost kuretire. So akandirect, kulikuwa na organization fulani ilikuwa inaitwa Kuona Trust. By now ilitoka National Museum, iko Parklands, ina deal na maartist. So nikaenda hapo nikawaeleza mwenye amenituma, wakaniruhusu ni join. By then sikuwa na miaka ID, so angeniruhusu nikuwe member, but walikuwa wameniruhusu kama Kama mwenzao tu artist. So nikakaa nikawa na wao huko almost a year, the whole of that year. So from there nika learn a lot. I learned a lot kupitia kwa ma artist, wakani encourage. From hapo ndio mimi hapa sasa niko.
In the world of birds, there's thousands of different species. In his art, Tom had to do a good research.
I had a book lakini kwa yangu ilikuwa ya rafiki. So from hapo nikaona juu hawezi pea kila wakati, nikaendea nini, nilikuwa naenda museum, the National Museum of Kenya. So naenda na my notebook na sketch the bird, then na note kama the bird hapa ni white, na naandika hapa ni white, kama ni green naandika ni green, then nakuja nayo. But the moment imeingia kwa akili ni hivyo, hiyo haiwezi toka, inabakia hivyo permanent. Lakini if it's a new bird for now, most of the time naingia internet. Kama a client ako na something new na anataka yeye mwenyewe, this is what she wants or he wants, nafanya according to the client. Sasa
In our society, the middle class people tends to be the biggest consumers in our economy.
mostly my clients are middle class. Middle class nini are the ones who buy more. Mostly I target restaurants during weekends. Restaurants, nails parlor, barber shops. Hapo utako hawa watu ndawapata hapo. I'm very much sure, 100% sure most of the time during the weekends. Hapo ndio mahali wanakuwa na most of the time wasikosei. Yeah.
In his work, Tom appreciates his art. This has been his inspiration. He is proud of the achievement he has made here.
It's a good job manake I can pay my bills. Yes, and I love it. I love my work. The sky is the limit, what I can say, but all ina depend na mtu binafsi. Ina depend na wewe akili yako nini unataka kuachieve, lakini hakuna limit, hakuna mahali huwezi enda. Kupitia kwa hii kazi hakuna mahali sijafika, hakuna mtu sijakutana naye, nishaikuwa Churchill Show. So I think talent hakuna mahali haiwezi kupeleka. Yeah. Na hakuna mtu huwezi meet naye. Nimeshauzia Kalembe Ndile while alikuwa assistant minister wa wildlife. Nilikutana naye huko Mlolongo.
Uniqueness of your artwork is a survival skill in this industry. Mastering your clients is the secret to keep you shining in this business.
You see, kwa market, lazima ukiwa kwa market yoyote, in any business ama any venture unaingia, unasoma what your clients want. Kama mimi naweza jua client wangu anapenda nini.
In everybody's work, there's always the favorite part. In his artwork, he got his favorite piece. That's why Tom is an eagle.
My favorite piece is an eagle. And hata ukifollow social media zangu mostly utaona tu picha zangu ni si utapata picha yangu mimi, utaona tu the eagle. Manake an eagle is the only bird yenye kuli a dead nini, a dead animal or a dead bird, na haiwezi feed watoto wake kwa mnyama amekufa. Only an eagle ina feed watoto wake kwa mnyama ako hai na kwa blood, fresh blood. An eagle ikigrow old inakula kwanza, inakula fatty foods, chakula ina mafuta sana for a long period. Kisha inaenda mahali kuna rock, ina rocky place, mahali kuna mawe sana, ina beat up its wings mpaka zinatoka zote, makucha inatoka yote, beak pia ina beat hapo mbele inatoka, so ina fast until hizo ma wings zote zinatoka, so itakaa hapo fasting hiyo muda yote mpaka manyoya ingine inakuja fresh. So you see that eagle ikitoka hapo imekuja ikiwa na njaa, lakini iko fresh like brand new. Pia an eagle watoto wake wakitaka kufly inaipelekanga up in the skies, mahali hakuna wanyama ndege zingine zinafika, inaiachilia chini. Wakati the young one inakuja, anaona ni kama anajaribu kupepea, anashindwa, anamkujia tena, anamrudisha mpaka anajua kufly. That's why I love an eagle. An eagle pia iko na microscopic eyes, inaweza ona 1,000 miles from above the sea levels. Mahali iko inaweza calculate the speed of its prey yenye inaendea, kama ni fish. So most of the time kuna like the African fish eagle. The eagle ziko tofauti tofauti, kuna crown eagle, African fish eagle, falcon eagle. So you see the sparrow, Like the African fish eagle, ikiwa uko juu, the fish inaweza ingia chini kwa maji irudi tena. So inaweza calculate by the time itoke juu ifike chini itachukua how many seconds hiyo samaki kurudi chini na irudi juu na haita miss. Sijaiona an eagle imemiss. Ukienda kwa FB yangu, Tom Ndege, utapata picha eagle. Ukienda kwa IG utapata eagle. Ukienda kwa page yangu Tom Ndege Investments utapata tu bado an eagle. Yes.
To the lovers and consumers of art who might be worried about the durability of his art, Tom answers your question.
Art ni kitu inaombwanga ikuwe durable. Maanake nishaiuza art. A client of mine kamwendea akaniambia, sasa ile art ulinuzia bado niko nayo like 5 years ago. So you see, sometimes inakufanya you feel like you want to give up. Why 5 years ago? Yani bado still uko na the same same thing. So you see, yani inakufanya hey.
In his artwork, there are some stories behind each art, as he explains.
Some have stories, but mostly some I make just for fun. Like this one. This one utaipata Kakamega Forest. It's called Widow Bird. Kwa bird watchers wanaijua. Hizi ukipata hii moja ni lazima upate hizi. That's why huwezi ona ikiwa moja, ni lazima zikiwa mbili. So you see the widow bird, WIDO, widow bird. So moja ikikufa, hii mwenzake itaoa, itabakia hivyo forever. That's why they are called widow birds. Na ukiona hii moja ni lazima utapata huo mwenzake.
For every work done, there are the challenges to overcome. In his artwork, Tom faces some challenges too, as he explains.
Hakuna kazi haina challenge yake, but most of the time unapata kuna clients wao hawaelewi the hardship of the work, so they demean it, wanataka wauzie at their own price, not knowing that imekucost a lot of nini, a lot of time, a lot of nini. So you see, they want it at a very cheap price, and you see sometimes ina okay, una way wewe mwenyewe ndo utaangalia, is it worthy niuze, ama kama it's not worthy nachana nayo. That's the hardship I can say.
Despite the challenges faced in this industry, Tom never gives up. This is what motivates him the most.
Kwa sababu kuna ile passion in you ya kuifanya, alafu pia ukienda market na the market ina respond, inakufanya the more unajua ukifeel to give up, alafu uende market uone yenyewe, hey, na kwani nimeuza sina anything. So kesho huwezi kuwa na hiyo moyo wa ku give up na feel tena kuendelea. So you see the client, let me say my clients wamenikeep kwa business, wao ndo wamenifanya nimebaki kwa business. Juu kama si wao ningekuwa nisha give up.
Being an artist is a calling. It's a talent that needs to be nurtured to grow. For a young person who is willing to join the art industry, Tom Ndege gives out a word.
Art, it's like a calling, si rahisi cause inataka mtu ako patient kwanza. It's like a calling. Ukifeel kitu na umependa na umetamani, inabidi hakuna kazi haina challenge, so inabidi una persevere. The more the hardship, the more utajua mbele ni kuzuri. Juu hakuna kitu utaipata rahisi, kusema utangojea ati ndaipata tu rahisi hivyo uingie kwa kitu na ikuwe ni hivyo, sidhani. So you have to overcome. You be strong.
As art is used to decorate our lives and bring out the human emotion in it, different kind of art represent different stories. Tom has demonstrated the reality of art and brought out the love in art. It's incredible work and appealing piece of work to be celebrated. Moses Nduta for Mosese TV.